Nilipofikishwa hospitali, daktari ananiambia lala chali. Nikawa siwezi kulala. Kwa nini? Akatoa lile juba. Kuangalia mgongo, kila mtu alisikitika. Sasa ni nini hichi? Una wazazi? Nikamwambia eh. Na mbona maziwa yanamwagika? Nikamwambia na mtoto ananyonyesha. Hadi yule daktari alilia. Alokupiga hivi ni nani? Nikamwambia mume wangu. Kwa sababu gani? Nikaelezea. Yule daktari alinisafisha vidonda. Alinichoma sindano pia kukata damu, sindano ya maumivu. Akanipa na dawa. Siwezi kulala hivi chali, nikalala na tumbo. Wakaniwekea drip. Nililala hospitali pale. Nilichangiwa hela nyingi sana pale, kama 150,000 hivi.
Dada, mambo zatoka siku ile.
Poa, vipi? Nzuri za kwako?
Tunataka tufahamu sasa. Ulituambia vitu vichache sana katika ile interview, lakini haikuwa siku special sana kuongelea vile vitu kwa sababu ilikuwa ni utambulisho wako na kijana wetu ambaye tunamfahamu kwa muda mrefu sana. Mfano alipitia vitu vingi sana, lakini leo hii akawa amepata mwenza, yani mwanamke ambaye atadumu naye katika maisha. Lakini kuna kitu ambacho tunataka tufahamu kabla ya kukutana, mfano maisha yako ya nyuma huko ambao ulitugusia kidogo, tunataka tufahamu kiurefu na upana zaidi.
Nimepitia mambo mengi sana. Yananichosha, yaani huoga nikiyakumbuka siku yangu inakuwa mbaya sana. Lakini pia inapaswa niyakumbuke na niyaseme, watu wajue na watu wafahamu. Tunakutana na wanaume ambao ni changamoto, tunakutana pia na wanawake ambao ni changamoto. So wanaume tu ndio changamoto, pia wanawake wako ambao pia ni changamoto. Kwa hiyo haya maisha tunaishi tunategemeana. Ndio.
Unakutana na wanaume changamoto na wanawake changamoto. Haya, tunataka tufahamu ulikutana na wanaume aina gani na ilikuwa lini na ni wapi. Kwanza tunataka tufahamu kabisa pia majina yako, yaani kila kitu kuhusiana na maisha yako.
Majina yangu naitwa Zaria Mohamed Mnada, ni mzaliwa wa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa. Mimi niliolewa mwaka 2005. Hapo nyuma niliolewa ndoa yangu ya kwanza, mume wangu alipata ajali. Kwa 2005 nikaolewa tena na mume wangu. Mume ambaye alikuwa amenioa mimi alikuwa ni Mkristo. Kabla hajanioa tuliwekeana misingi, akabadili dini akawa Muislamu. Akanioa, maisha yakaendelea. Sikufanikiwa kupata watoto kwa wakati kwa sababu nilikuwa na shida na hisi. Zunguka sana juu ya kupata watoto. Nilipata mtoto wangu wa kwanza 2010. Ndio nilimzaa mtoto wa kwanza. Huyo mtoto naye nilimzunguka sana. Hatimaye nilienda kwenye maombi nikafanikiwa kupata mtoto.
Ulizunguka wapi na wapi?
Nilihangaika kwa waganga sana. Nilihangaika kwa waganga sana kwa sababu yule baba tayari alishakuwa na watoto wengine wawili. Yule alionioa alikuwa na mwanamke anaishi naye, kafanikiwa watoto wawili. Kwa hiyo mimi nikawa ndo sina watoto. Na hatimaye ikafikia hatua mtaani kule nikawa naitwa mgumba. Maana jina mengi mengi kama unavyojua wanawake, kama una mtoto unavyodharaulika saa nyingine. Na ikafikia hatua mwanaume ananiambia, wewe ndo una shida kwa sababu yeye tayari ana watoto. Ningekuwa na shida mimi nisingekuwa na hao watoto. Kweli nilikuwa na shida. Lakini nilifanikiwa kupata mtoto wangu wa kwanza.
Waganga walikuwa wanakuambiaje ulipokuwa unaenda?
Mara uambiwe una majini, mara uambiwe hivi, yani vitu vingi. Lakini nilikuja nikapata suluhisho tu. Nienda kwenye maombi. Kuna kanisa moja liko Tengeru maeneo ya Chama, nakumbuka. Mchungaji anaitwa Edward. Alinisaidia sana. Nilifanikiwa kupata mtoto wangu wa kwanza. Baada ya kupata mtoto wa kwanza, sikuona sababu ya kuchelewa kupata mtoto wa pili. Na kabla ya kupata watoto hapo nilipitia misukosuko mingi. Mume wangu alikuwa ni mgomvi sana. Yaani ukorofi, kunyanyasika, kupigwa, yaani vitu vingi. Kwa sababu pia kitu ambacho nilikuwa sikijui niliambiwa na babangu, lakini ndio hiyo ikawa mapenzi tena. Baba aliniambia sio mwanaume hakufai. Baba akamfuatilia, akaja akagundua kabla hatujafunga ndoa, baba akagundua anavuta bangi. Baba akaja akaniambia, huyu mwanaume wako anavuta bangi.
Mimi tena, baba mimi nampenda. Unampenda mtu atakuja kukufanyia vitu vya ajabu, huyu mtabangi sio mtu. Mimi tena baba, mapenzi mimi nampenda yeye. Babangu, basi kama umempenda.
Hapo ukiwa na umri gani mapenzi yakawa yanakusumbua hivi?
Miaka 20. Miaka 20. Kwa hiyo basi tukaoana, lakini ndio hivyo msukosuko. Kila nikija kulia nyumbani baba ananiambia vumilia ndo ndoa. Ndugu zangu wengine, anti zangu, vumilia. Basi nikavumilia nikapata mtoto wa kwanza. Basi maisha yakaendelea, nikasema kwa sababu nimesumbuka sana kupata mtoto wa kwanza, sasa hivi nisichelewe. Mungu akanisaidia. Mtoto alivyokuwa na mwaka na miezi 8, mtoto wangu wa kwanza, mimi tayari na mimba nyingine ya kuzaa. Tayari na mimba ya kujifungua miezi 9. Kwa hiyo
Mtoto wa mwaka mmoja anakuwa tayari ashaacha kunyonya.
yaani mtoto alikuwa na mwaka na miezi 8, huyo mvulana wangu wa kwanza, mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Mimi tayari nilikuwa na mimba nyingine ya miezi 9 ya kujifungua. Umeona? Sasa nilikuwa nasikia tu watu, baadhi ya ndugu zake na yule baba, huyu baba ni mchawi. Baba ni mchawi. Mimi tena mapenzi ni upofu. Sisikii, sioni. Mimi najua tu anamsingizia. Lakini ile mimba ndio ilikuja ikanidhihirishia. Kabla ya hapo nakumbuka nikiwa na mwanangu huyo wa kwanza, sisi tulikuwa tunajihusisha sana na kilimo. Tulikuwa tunalima vitunguu, matikiti, vitu vingi tumelima. Tumelima sehemu tofauti tofauti, tumelima mkoa wa Manyara, sehemu moja inaitwa Mdori, tukalima sehemu moja inaitwa Magara huko Mayoka, tukalima Magugu, tumelima sehemu nyingi nyingi. Umeona? Sasa tulikuwa na watu pia wasaidizi wa shambani. Mfanyakazi wetu wa shambani, nikiwa na mtoto wangu huyu wa kiume wa kwanza na nikiwa mjamzito, mfanyakazi wetu wa shambani alipata kama ukichaa kule shambani. Sisi basi tukajulishwa na majirani ambao walikuwa wamezunguka ile shamba letu. Nikamwambia baba nenda akamchukue, akaenda kweli akamleta, kweli kawa chizi. Anakula ovyo, anavua nguo, anabaki uchi kama alivyozaliwa, usiku sana anapiga ngoma, yani kama unavyojua mtu chizi hana formula. Siku moja tukiwa niko naye pale nyumbani, nikiwa tunatafuta hela ili tumsafirishe kwao kwa sababu alikuwa ni mtu wa kwao, mume wangu alikuwa ni mtu wa Singida. Basi yule si ndio kilimtimka, kabeba jiko la mkaa linalowaka, akaanza kunifukuza na mtoto mgongoni na huku nina mimba, akaanza kunifukuza na lile jiko. Mimi tena nikakimbia nikajifungia kwa majirani. Basi wakampigia simu, sasa mbona umeleta matatizo hapa nyumbani, kwani inakuwaje wewe? Mbona hivi? Watu wampigia simu, atakuja kumuumiza huyu mwanamke. Yule baba akarudi, alivyorudi nikamwambia mimi siwezi kuendelea kuishi hapa kama bado na huyu kichaa, mimi niondoke niende kwetu. Basi akasema basi inabidi huyu peleke nyumbani. Wakaondoka muda huo huo kwenda shambani huko. Pia ilikuwa ni msimu vitunguu vishakaribia kuvunwa. Kwa hiyo ikabidi tuondoke, aondoke naye aende shambani akavune vitunguu ili aweze kuuza, ampe lake, arudi nyumbani yule kaka. Basi waliondoka mchana ule. Kesho yake asubuhi mimi nilikuwa na duka pale pale nyumbani, tulifanikiwa kujenga na yule bwana. Kwa hiyo tulikuwa na duka pale nyumbani, mimi nikawa nimechukua hela ambayo alikuwa ameniachia matumizi na nini, nikawa nimeagiza vitu vya dukani. Kwa hiyo nikabaki sina hata hela. Asubuhi nikapigia simu, vipi huyu ameamkaje? Yule kaka sasa ambaye ni chizi, nimempigia mume wangu. Akasema ameamka vizuri. Lakini usiku ndio hivyo aliamka akaanza kupiga ngoma. Nikamwambia Mungu atamsaidia. Cha kufanya hapo tuvune haraka haraka ili aweze kurudishwa alikotoka. Kweli sasa ilikuwa ni asubuhi saa 2. Mida ya saa 4 mume wangu ananipigia simu analia. Nini? Ananiambia Masamanga kafa. He, kafa kafaje? Na asubuhi nimeongea na nyinyi saa 2 na ni lisali moja tu limepita. Kadumbukia kwenye maji. Maji ya wapi hayo? Kwa sababu tulikuwa tunalima sisi vilimo vya bustani vya kumwagilia. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia ziwa moja linaitwa Ziwa Burunge kule Mdori. Kwa hiyo kadumbukia kwenye ziwa. He, analia sasa. Anasema hapa hivi mwenyekiti kaja na migambo ameniweka chini ya ulinzi. Dakika 0 nakuja kupigiwa simu na mwenyekiti, naambiwa huyu baba kachukuliwa na polisi kapelekwa Magugu kituoni, kituo cha polisi. Mimi tena ikabidi nitoke pale Arusha sasa kwenda Magugu.
Ule mwili bado ulikuwa hujatolewa pale kwenye maji. Kwa hiyo nikatoka Arusha mpaka Magugu, si nafika kule Magugu nani Mdori pale ilikuwa saa 5. Kwenda mpaka polisi na mimba afu na mtoto.
Hapo ukiwa bado una mjamzito.
Umeona? Kwenda kule polisi kuzunguka kufanya nini, kuongea nao mpaka kumwekea dhamana. Maana maskari walikuwa wanadai wewe ndio ulikuwa unakaa naye na mtu kafa katika kifo cha kutatanisha. Kwa hiyo wakawa wanahitaji upelelezi zaidi. Kwa hiyo kumwekea dhamana kufanya nini, kutoka tulitoka pale polisi kama saa 8. Tukaja na daktari na maaskari wakatuleta mpaka kule ziwani. Kufika kule ziwani wakatoa ule mwili wa marehemu. Basi wakaleta huku kwenye kile kibanda ambacho tulikuwa tuna wanalala wale wafanyakazi wa shambani. Na pia alikuwa amechoka sana kwa sababu pia alikuwa na vidonda kipindi kile alipopata ule uchizi watu walimpiga piga. Kwa hiyo na vile ameshinda juani na kwenye maji akawa ameorojeka, maiti ikawa imechoka, yani imeorojeka. Ndugu zake wakawa wanadai apelekwe kwao, asafirishwe. Lakini tukasema sasa huyu mtu hafai tena kwa sababu kashinda juani na ni kwenye maji, hawezi kusafirishwa. Tunaombeni tuzike. Tukaomba kibali. Tulikuwa hatuna sehemu ya kumzika. Kwa sababu kule sisi tulienda tulikodi shamba kulima na kuondoka. Ila mtu ambaye alikuwa ametukodishia shamba alikuwa ni muungwana. Alitoa sehemu akasema hii sehemu mzikeni, haiwezi kuchukua sehemu kubwa sana. Haya ni maisha tunapita, mimi mwenyewe naweza nikafia popote nisijue nani nitazikwa sehemu gani. Kwa hiyo yule baba akatupa sehemu tukamzika yule mtu. Tulipomzika kesi kule polisi kaendelea, wakaja wakafanya uchunguzi, ikaja ikaonekana yule mtu kweli alikuwa na shida, pia alikuwa na shida ya kukakamaa. Yaani alikuwa anakakamaa, anaweza kaka. Sasa ule msuli naona ulimpata kwa sababu maji alofia ni maji ya magoti. Ule msuli ulimpata akadumbukia kwenye maji akanywa maji. Kwa sababu yeye lengo lake lilikuwa sio ameenda kuchota maji. Basi tukakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wakaja ndugu zake. Alikuja bibi yake na mdogo wake. Wakawa wanataka malipo na wanataka waondoke na marehemu. Sasa sisi tukaambia sisi tushazika, wakasema mtafukua. Mimi nikaambia inabidi muende mkaombe kibali polisi, kama kuna sheria inaruhusu maiti kufukuliwa, mje mfukue. Lakini sisi tumepewa ridhaa na polisi, kibali kutoka polisi ndo tukazika. Basi wale watu walikuwa vijijini sana. Kusikia polisi tena watu wa vijijini wanaogopa polisi, basi tupeni hela zetu. Tukawapa hela.
Shilingi ngapi?
Tuliwapa milioni 2 kama na hela, kwa sababu yule baba alikuwa ni msimu mzima, mwaka mzima. Tulime, tuvune ndo tumlipe, ndo mkataba wake ulivyokuwa unasema. Huwezi amini ndugu mtangazaji, wale watu tulikopa hela tukawapa wakaondoka. Lakini ilikuwa ni kama eka 3 hivi. Tulivuna vitunguu kenta karibia 3 na umeona vile vitunguu ambavyo yule kaka aliyofariki alikuwa anavisimamia. Kabla ya hapo ndio zipite siku 2 ndio niambiwe habari za huo msiba. Babangu alinipigia simu. Akaniambiaje, mwanangu, mbona nimeota ndoto mbaya sana? Nikamwambia umeotaje? Wewe na mume wako mnataka kututoa kafara sisi, wewe na mume wako ni wachawi. Nikamwambia mimi sijui chochote. Akaniambia mume wako sio mtu mzuri. Nikamwambia umeotaje? Akasema nimeota mume wako kabeba maiti, wewe umebeba jembe. Nikamwambia hiyo ni ndoto tu. Akasema mimi siwezi kuota kitu cha hivyo. Sio ndoto. Hii kuna sababu ya mimi kuoteshwa mume wako kabeba maiti. Mume wako pengine kuna kitu anakijua. Lakini hapo tayari wazazi walisha, yani zile unajua watu wanakunyima ugali hawakunyimi neno. Kashaambiwa, yani watu walishaanza kusema sema huyu baba mchawi, na mimi nilikuwa nasikia, lakini ndio hivyo, mapenzi ni upofu na ni uziwi. Kwa hiyo nikawa mimi muda mwingi namkingia kifua sababu ni mume wangu
Naye pale hujawahi kuona dalili za uchawi.
Tayari na ni baba watoto wangu. Umeona? Basi tukasafirisha ile kitunguu mpaka Mtukula kule. Tukapata hela nyingi sana, tukaja tukajenga nyumba nyingine. Lakini mume wangu alikuwa ni mgomvi sana. Sasa baada ya kupata lile tukio, tukaja tukalima sasa Arusha kabisa pale mjini. Tukapata sehemu pembeni pembeni ya mji huko tukaanza kulima. Tumelima tumemaliza. Tukanyimwa maji, wanakijiji wa lile eneo wakasema ili upewe maji ya mfereji lazima ulipe 50,000. Sisi tukanyimwa yale maji kwa sababu tulikuwa hatujalipa hiyo hela. Vitunguu vile ambavyo tulikuwa tumepandikiza vikaanza kukauka. Ikaitishwa mkutano wa kale ka sehemu ka kijiji kale, na sisi tukiwemo. Watu wale, mwenyekiti akasema huyu bwana asipewe maji kwa sababu kwanza ni mbishi ambaye ndo mume wangu sasa. Asipewe maji kwa sababu amekataa kulipa 50,000 kiingilio cha maji.
Kwa hiyo wewe bwana, vitunguu vyako vitakauka tu. Hiyo sehemu alikuwa analimalima sana. Akasimama yule bwana. Hapo ndo nilipoanza kuamini yale maneno ya watu. Akasimama kwa sababu huyu kaka alivyofariki, huyu mfanyakazi wetu, watu kule kwao wakasema kaua, kaua, katoa kafara, katoa kafara. Maneno yakatapakaa, akamtoa mfanyakazi wake kafara hivyo.
Na vile vitunguu ilikuwa ni kenta ngapi umesema?
Kenta karibia 3 na zilizidi.
Na ilikuwa ni kama kiasi gani?
Hey, kenta si unajua kenta ni gari inajaa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na hivyo ni vitunguu. Vitunguu kama watu wanaolima vitunguu wanajua. Kuna kwasu.
Au kuambia kiasi ambacho kimepatikana pesa?
Hela tulipata nyingi. Sina kumbukumbu nzuri, lakini tulijenga nyumba rumu 4. Na kupaua na kila kitu. Kama milioni 8 hivi. Kitu kama hicho. Kwa sababu pia kitunguu kinaendana na soko. Kikiwa kingi sokoni bei yake inakuwa ni chini. Kikiwa ni adimu bei yake inakuwa juu. Umeona? Sasa sisi tulikuwa na kwasu na kitunguu chenyewe. Kwasu ni vile vitunguu vya mapacha vile vidogo vidogo. Sasa sisi tulikuwa na vitunguu vikubwa. Umeona? Basi sasa kwenye ule mkutano mimi ndo nilipoanza kuamini bwana kweli kama haya yasemwayo yamo. Kwa sababu baada ya wale watu hatukupi maji kwa sababu acha vitunguu vyako vinakauka vikauka kwa sababu hujatoa hiyo 50,000. Akasimama. Nimesema hivi, msiponipa maji, anawaambia sasa wana kijiji, msiponipa maji kila mtu atakauka kwenye hichi kijiji kama vitunguu vyangu vitakavyokauka. Hii watu wakasema tukauke tena kama vitunguu vyako vitakavyokauka. Sasa hapa wakanyanyua mafimbo, wale watu ni wa Arusha. Wakanyanyua mafimbo wanataka kumpiga. He, mimi tena nikasimama. Wa Arusha waga wanaheshimu sana wanawake. Nikakaa mbele, nikaambia sikilizeni, si ndugu mtangazaji. Baada ya wale watu kusikia kwamba watakauka kama vitunguu vitakavyokauka, watu wakanyanyuka wanataka kumpiga sasa. He, mimi tena mbona atauawa huyu? Nikasimama. Nikamwambia jamani, nikamkingiliza. Nikamwambia jamani, huyu ana shida, ashaye kupata ajali. Kwa hiyo kichwa chake huwa kinakuwa kibovu saa nyingine. Kwa hiyo hata hapa alichoongea ni kama vile zimefyatuka tena. Anajifanyisha, ana nini? Nikamwambia hapana, ana shida huyu. Muondoke, muondoke na vitunguu vyenu, muondoke mkapandikize sehemu nyingine, na hiyo hela mlokodisha shamba tunairudisha. Mimi tena jamani, nikaomba msamaha, wale wakasema lipeni hiyo hela sahihi ya maji. Kwa na rafiki yangu mmoja nikampigia simu akaleta 50,000 tukalipa. Tukaendelea kulima, lakini yule bwana ugomvi wake ukawa ni mara kwa mara, yani vitu vidogo mnagombana, afu nikaja nikagundua pia ni muhuni sana. Umeona? Basi tulivuna pale. Sasa mimi saa hiyo nimeshachoka. Nilifikisha mimba ya miezi 5 6 ikawa inanisumbua sana. Nikaenda kwenye ultrasound mara ya kwanza, mara ya pili alikuwa ni mtoto wa kike. Nikasafiri kuja nyumbani kwetu. Nakumbuka nilibakisha kama wiki 3 kujifungua, nikawa nimesafiri nikarudi. Kurudi ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikawa najisikia kuumwa. Nikaenda hospitali. Fika hospitali, nikaingia kwenye ultrasound. Yule dokta akaniambia ni hali tu ya uchovu, hauna shida yoyote. Alikuwa mtoto wa kike. Akaniambia baada ya wiki 2 utajifungua. Sawa, akanipa tu dawa za maumivu nikarudi. Sasa hiyo niko na mtoto wangu huyo wa kwanza, huyo mkubwa. Lakini huyo ndo sasa mtoto wa pili alikuwa wa kike, hiyo mimba inasumbua. Basi nikarudi nyumbani siku ile Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu usiku mida ya saa 3 hivi nikaanza kuumwa. Naumwa uchungu. Niliumwa sana ule uchungu, mvua ikawa inanyesha nje. Jinsi ya kutoka hata kwenda kutafuta gari tena ikawa shughuli. Tulipokuwa tunakaa ni sehemu ina matope sana. Nikabaki navumilia. Lakini ilifika ule saa 8 ule uchungu ulinizidia. Nikapoteza fahamu. Kuja kupata fahamu ni asubuhi saa 2. Niko hospitali moja inaitwa Kaloleni, Arusha. Pata fahamu pale. Nimechoka kwa sababu ni mimba ilikuwa hospitali imeonyesha bado wiki 2 kwenye ultrasound najifungua. Wakaniambia wale madokta wa pale washanipima pima sukari nini nini, sina shida yoyote, lakini naumwa uchungu. Na hapo chupa ilikuwa imeshapasuka tayari ya kujifungua. Ila sasa mtoto ndo atoki, ndo naumwa. Wakaniambia kalete mkojo. Nikaenda nikatoa mkojo. Wakapima labda waangalie labda na infection yoyote jinsi ninavyoumwa pale Kaloleni.
Kitu kilichowashtua, ule mkojo unaonyesha sina mimba, sina infection yoyote. Lakini mimba yangu ni ya kujifungua. Umeona? Na hapo tayari chupa ishapasuka, njia ya kutoka mtoto ishafunguka. Wale watu wakashangaa. Sasa inakuwaje? Walikuwa wamenipumzisha. Kuna daktari alikuja wa kike, akawa amekaa mbele yangu. Mimi nikiwa nimelala kitandani, daktari alivuta kiti akakaa, kana kuna dawa ananiandikia. Ndugu mtangazaji, nikikumbukaga hapa moyo wangu unasimama. Yaani roho yangu inaniuma sana kwa sababu kilichonitokea, kitu ambacho kilinitokea ni yule daktari sana anaandika zile dawa. Mimi ghafla namuona yule daktari wameshakuwa kama watu 10 wamegawanyika. Wale watu 10 wamevaa sura ya yule daktari, wote wanafanya kile kitu ambacho yule daktari anakifanya. Yaani watu wanaandika. Alikuwa ni mwanamke. Nilipoona wale daktari wamegawanyika, wamekuwa kama watu 10, watu wamejipanga mbele yangu, ghafla naona kuna watu wanakuja kunichukua. Wale watu walikuwa wamevaa nguo nyeupe, wanaume. Wananichukua, wananipeleka sehemu moja, nyumba moja nzuri nyeupe. Imepoa, ina harufu nzuri. Basi ndugu mtangazaji, hapo sikujua kilichoendelea tena. Si ndio nilikuwa nimeshakufa, si ndio nilikuwa nimeshazimia, mimi sijui. Sikujua tena. Lakini nilikuja kuambiwa pale kumbe nilikuwa nimezimia baada ya kuona haya matukio. Ilikuwa ni siku ya Jumanne hiyo, kwa sababu Jumatatu usiku ndo nilianza kuumwa uchungu. Jumanne niko pale hospitali. Nilipelekwa hospitali kubwa ya Mount Meru, hospitali ya mkoa. Pale iliitwa kumbe ambulance, nikapelekwa hospitali kubwa Mount Meru, nilipelekwa ICU moja kwa moja. Nilikaa siku ile ya Jumanne mpaka Jumatano ya wiki nyingine. Sina fahamu.
Na bado mtoto yupo tumboni.
Mtoto alikuwa bado yuko tumboni.
Lakini madokta wanasema hamna mimba.
Hamna mimba, ultrasound inaonyesha sina mimba. Kitu chochote kinaonyesha sina mimba, ila ukiangalia hivi mtoto anacheza na kichwa cha mtoto kinaonekana. Unajua mimba ikiwa kubwa mpaka kichwa kinajulikana kilipokaa. Na mtoto akiwa anacheza tumboni pia anaonekana. Niliamka siku ya Jumatano ya wiki nyingine. Pale niliamka nilikuta madokta wawili na manesi watatu. Huku chini waliniwekea mpira wa kukojolea. Huku puani nilikuwa na mirija, nilikuwa na oxygen lile. Hapa hivi kichwani walininyoa wakawa wameniwekea nani drip sijui ni ya damu ile. Tumboni hapa kulikuwa na sindano kubwa sana inanichoma, wanavuta damu. Umeona? Kitu cha kwanza nilichoshtuka nilisema Mungu wangu nakufa. Nilipiga chafya. Wakawa kanitoa ile oxygen. Nikamwambia nakufa. Daktari mmoja akasema haufi, mtumainie Mungu. Naangalia niko wapi? Chumba cha ICU kinaogopesha kidogo. Hali niko wapi? Mbona hamna watu wengine zaidi ya mimi peke yangu? Nikauliza mtoto wangu yuko wapi? Wakaniambia hujazaa. Niliangalia tumbo hivi nikakuta tumbo bado lipo. Niliumia sana. Sana. Pale vile walinitoa kwenye kitanda kile cha machela, wakanipeleka chumba cha ultrasound tena. Ndugu zangu wakawa wameshaitwa. Mimi saa hiyo nikauliza mume wangu yuko wapi, akasema yuko hapa nje. Naye akaitwa. Alivyokuja akanipa pole, wakanipa maji pale nikanywa kanywa yale maji ili niingie kwenye ultrasound, wakaniingiza. Kiukweli naumia sana. Nilikuwa katika wakati mgumu sana. Kwa sababu sina kitu ambacho nilimfanyia yule baba kosa kubwa, sikuwahi kumfanyia chochote. Lakini mateso ambayo alikuwa ananipa ni zaidi. Yalikuwa yananiumiza sana kwa sababu nilikuwa katika kipindi kigumu mno kwangu. Basi niliingizwa kwenye ultrasound pale, akaangalia tena akasema mbona hana ujauzito. Kizazi kinaonyesha ni mtu hana mimba, kizazi ni cheupe.
Yule dokta ambaye alikuwa anapiga ultrasound kila nikienda nilikuwa nakutaga yeye. Akaambia ndugu zangu pamoja na yeye mume wangu, hapa inabidi muangalie mambo mengine, kama ni kwenye maombi mpeleke. Nilitolewa pale nikapelekwa odini, odi namba 2 karibu na mochwari huko. Nikiwa pale nisikia vibaya.
Pole sana.
Nikiwa pale usiku nimelala. Mimi nikiwa naumwa, kuna shangazi yangu alifariki nikiwa hospitali. Nimelala usiku namuona anti yule aliyofariki. Hata mwezi hana, hata siku, hata wiki 2 hana tokea amefariki. Nikiwa hospitali shangazi yangu alifariki. Basi namuona anti anakuja na bibi yangu. Bibi yangu naye ashafariki. Bibi yangu ananiambia huko unateseka mjukuu wangu, njoo huku. Anti naye ananiambia anti huko unateseka, njoo huku. Sasa mimi vile naogopa, naanza kupiga kelele na kuwa kama vile nimepagawa.
Bado uko hapo podini.
Niko wodi namba 2 hospitali pale Mount Meru. Manesi wakawa wanakimbia wananiombea, wanafungua Radio Safina, wagonjwa zangu wananiombea, naambia kuna anti yangu kafa na bibi yangu wote washakufa, lakini wanakuja wananiambia kuna teseka, niwafuate walipo.
Yaani kama unaota hivi wanakutokea.
Naona live wanakuja kwa dirishani. Yaani hivi nilivyo macho nawaona bibi ananiita na anaongea namsikia. Na yule anti naye anaita namsikia.
Yaani kama mizimu hivi.
Kama mizimu hivi. Basi manesi wakawa wamenichukua, nikawa niko kwenye chumba cha manesi. Wakawa wananiombea sana. Nilikaa hospitalini, ile mimba ilikuwa miezi 9, nikaa hospitalini mwezi. Nikaomba ruhusa. Nikaruhusiwa, kaenda nyumbani. Fika nyumbani bado na tumbo langu lile. Afu bado pia njia ilikuwa imefunguka ile ya kujifungua. Kwa hiyo nikawa tu namwaga maji na tumbo langu lile miezi 10 saa hiyo. Basi tukawa tunahangaika katika masuala ya kienyeji huku wapi. Mungu pia, sijui ni Mungu, sijui ni mashetani niseme. Yaani hata wazo la kusema niende kule kwenye maombi nilikoendaga nikapata mtoto wangu yule wa kwanza sikuwa nalo. Basi hata lile wazo la kusema tena niende kwenye maombi sikuwa nalo tena. Yaani sijui nilifungwa vipi mimi. Basi nilikiwa pale nikaanza kuhangaika tena mambo ya kienyeji kwa waganga huku na huku. Hamna, vikashindikana. Baadaye nikaja nikampata baba mmoja hivi.